Mwanafunzi mmoja katika kitongoji cha Maili 4 mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, amewashangaza wengi baada tu ya kuanza kuuza maji kijijini ili kutafuta karo ya kujiunga na kidato cha kwanza wiki ijayo. Paul Junior wa miaka 14 aliyezoa alama 410 kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka uliopita na kuitwa shule ya upili ya Friends School Kamusinga, kaunti ya Bungoma, anasema kilichomsukuma kufanya hivyo ni hali ya uchochole katika familia yake ambapo mamake hana uwezo wa kulipa karo, hasa baada ya mamake kutalakiana akiwa mdogo. Kulingana na mamake, mwanawe amekuwa akipitia hali ngumu akiwa shuleni katika shule hiyo ya msingi ambapo alifadhiliwa na Msamaria Mwema ndiposa akakamilisha masomo yake, na kinachomuuma zaidi ni kuona mwanawe akihangaika mitihani akiwauzia maji ili kukidhi maisha ya familia yake, ambapo wakati mwingine tu amekuwa akienda shuleni kinywa tupu kwa kukosa chakula. Hata hivyo, majirani na wateja wake wamesikitika hali yake, huku baada ya wakijitolea, baadhi yao wakijitolea kama Wasamaria wema ili kuanzisha mpango wa kuona jinsi atakavyojiunga na shule ya upili na kutimiza ndoto yake ya kuwa rubani na kusaidia familia yake na jamaa yake.
Nikapata alama 410 na ningependa kwenda shule nisome niwe rubani wa ndege. Nimeitwa shule ya sekondari ya Friends Kamusinga. Hatuna pesa kwa sababu mama hana kazi, anafanya kibarua ya kufulia watu nguo ili apate pesa ya chakula na kulipa nyumba. Mimi nauza maji ili nipate sabuni ya kwenda shule na pia kusaidia mama kununua chakula saa zingine kama hajapata kibarua. Nimesave shilingi 215 na kilichonifanya nianze kuuza maji ni kwa sababu saa zingine tulikuwa tunalala njaa na mtoto wetu mdogo anafaa amke aende shule na haezi enda bila chakula. Mimi nikitoka shule nilikuwa napata hakuna chakula, unalala hivyo, tena unaamka asubuhi unarudi shule hivyo.
Ambapo Madam Nancy alikuwa ni director wake, alimsimamia kuanzia 2015, kuanzia akiwa darasa la kwanza hadi darasa la nane. Nimetembea tauni kwa mabanki zote nikiapply scholarship, sijapata scholarship kwa mtoto wangu. Sasa mimi nashinda mtoto wangu ataendaje shule, na mimi ni mama wa kibarua, napata kibarua mara moja kwa wiki. Shopping ziko pale na hata sijafanya hata moja peke yake. Ninashindwa nitaanzia wapi, nitokee wapi. Nilikuwa na warai wa Kenya wenzangu, kama kuna mtu anaweza jitokezea asimame na mtoto wangu aweze kusoma kwa miaka 4. Mtoto wangu amekuwa na kazi ngumu katika kufanya studies zake akiwa amepewa homework. Anakuja saa zingine mama yake hajapata kibarua amnunulie mafuta taa ya kuonea. Inabidi atoke nje aende kwa jirani wamwashie security light ya nje ndio aweze kufanya homework yake. Mtoto wangu amejitahidi, amekuwa ni mtoto wa kujituma. Sijamsukuma ati kwa ajili ya kusoma, mwenyewe alikuwa aking'ang'ana. Saa zingine namwambia wewe usimisha taa.
Nikapata alama 410 na ningependa kwenda shule nisome.
Pili, nikiwa nimelemewa na kukosa maji, nikatoka nje ya plot nikitafuta mtu wa kuniletea maji, nikapatana na kijana mtoka akaniambia yeye anazungusha maji. Na kitu iliniingia sana, nikauliza, na wewe unauza maji, wazazi wako wapi? Because you are still very young kuuza maji. Na kijana akaniambia ako na mama, mama hana kazi na hata amesoma, amepita, anataka aende Kamusinga Friends School, lakini hana school fees wala hana kitu chochote ya kumpeleka shule. Ninaomba Wakenya, mwenye atasikia habari hii akiwa na chochote atoe juu ya huyu mtoto, na mtoto aende shule asome Kamusinga vile ameitwa, na kesho huyo mtoto atasaidia Wakenya, sio hata huyu mama yake peke yake.